Alizaliwa mwaka wa 1952 kijijini Fada, Jamhuri ya Chad, wakati Jamhuri ya Chad ilipokuwa inakumbwa na misukosuko ya kisiasa chungu nzima. Huyu nayemzungumzia ni Idriss Deby maarufu kama Itno. Licha ya uchochole ulioikumba familia yake, baba yake alijikaza kisabuni hadi alipomaliza shule kisha kufuzu na kupokezwa cheti cha urubani baada ya kuhudhuria shule ya maafisa wa usalama huko N'Djamena, mji mkuu wa Jamhuri ya Chad, mwaka wa 1983. Ni kufuatia ushirikiano wake na rais nyakati hizo Hissène Habre ndipo alipoteuliwa kuwa amiri jeshi mkuu, kwa kimombo Commander in Chief, na baadaye kuwa mshauri mkuu wa jeshi la Rais Hissène Habre. Lakini kwa vile wema wa mtu hauonekani usoni, mnamo mwaka wa 1989 nyufa zikabisha kati ya Rais Hissène Habre na Idriss Deby, Rais Hissène Habre akimtaja Idriss Deby kama msaliti. Hata hivyo, haikuchukua muda kabla Idriss Deby kuongoza mapinduzi dhidi yake Hissène Habre na kutawazwa baadaye kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Chad mwaka wa 1990 kupitia kwa chama chake cha Patriotic Salvation Movement kilichoungwa mkono na mataifa jirani ya Libya na Sudan. Ni kuanzia hapo ambapo amekuwa akiteuliwa kama rais wa Jamhuri ya Chad kila baada ya miaka 5, japo kwa njia tatanishi, hii ikiweka wazi udikteta wake. Hata hivyo, kwenye utawala wake Idriss Deby, majaribio ya upinduzi yametawala utawala wake, ikibainika kuwa jambo la kawaida. Si hayo tu, Idriss Deby alikashifiwa na mara nyingi kujipata matatani na wapinzani wake, bila kusahau jamii ya kimataifa kwa shutuma za ufisadi na kwenda kinyume mara kwa mara na haki za kibinadamu, aghadhabu akitumia fedha kwa ununuzi wa silaha za kivita akilenga kukabiliana na kundi la waasi Boko Haram badala ya kuimarisha uchumi wa taifa lake. Na mwaka wa 2006 gazeti la Forbes maarufu kama Forbes Magazine iliitaja Jamhuri ya Chad kama taifa fisadi sana kote ulimwenguni. Itakumbuka kwamba alimteua mtoto wake Mohamed Idriss Deby kuwa amiri jeshi mkuu kwa kusudio la kulinda mamlaka yake. Alikuwa na wanawake wengi na mara nyingi kutalikiana nao, ila wa karibuni ni Hinda Deby Itno. Amewaacha watoto wengi na sasa ameaga akiitetea kiti chake cha urais baada ya kuuguza majeraha kwenye makabiliano na waasi. Idriss Deby Itno hayupo tena na sasa ni historia. Mola ailaze roho yake penye wema. Mimi ni Matthew Perez Adungo.